Sasa tukaangazie hii ni wiki ya Neonatal Nurse Week, inaitwa Neonatal Nurse Week ama wiki ya wauguzi kwenye wodi za watoto wachanga wanaohitaji huduma ziada au tuseme ICU ya watoto ambayo inaitwa NICU. Tutaangazia wiki hii ya watoa huduma wa afya na wauguzi wa watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda, wenye uzito mdogo na changamoto nyingine.
Wiki hii inayoadhimishwa kila mwaka mwezi Septemba kuanzia tarehe 14 hadi 20 inatoa fursa ya kutambua na kusherehekea kazi muhimu ya wauguzi wa watoto wachanga. Mwanamfalme Rukia Mohamed ameangazia kwa kina juu ya siku hii.
Leo tunasherekea mashujaa wa huduma za afya kwa watoto wapya.
Mimi naitwa Salum, ni ICU nurse manager, lakini katika ICU yetu ina cover upande wa watoto kabisa wachanga na wakubwa, lakini kwa leo nitawaonyesha ICU ya Aga Khan fourth floor ambapo tunaweza kuhudumia watoto njiti, tunasema premature baby na watoto aina zote. So hapa ICU yetu tuna vitanda 8, lakini kwa sasa hivi tuna watoto wawili ambao tunaweza kuhudumia watoto wa wiki 24, wiki 24, wiki 28 na kuendelea. Tunatoa huduma nzuri kwa upande wa maneses na kwa upande wa madaktari.
Kila mwaka mwezi Septemba kuanzia tarehe 14 mpaka 20 ni Neonatal Nurse Week. Wiki hii inatoa fursa ya kutambua na kusherekea kazi muhimu ya wauguzi wa watoto wachanga, neonatal nurses. Hawa ni wauguzi maalum wanaojitolea kuwahudumia watoto wachanga, hasa wale waliozaliwa kabla ya wakati au wenye matatizo ya kiafya wanaohitaji uangalizi maalum.
Naitwa Beatrice Auni Mshana, ni muuguzi wa Aga Khan Hospital. Nahudumia watoto premature babies au tunaita njiti. Karibuni. Kwa leo tuna watoto wawili. Tuna vifaa ambavyo viko vizuri. Tuna incubator na tuna mashine. Ukiangalia kuna mashine hapa na tunahudumia watoto wawili. Tuna provide care ambayo ni nzuri kwa kuzingatia infection prevention control kwa ajili ya kupunguza infection kwa premature babies ambao ni kwa wimbi kubwa la watoto wanaofariki wanapata sepsis, ambao kwetu tuna practice vizuri kupunguza hiyo infection kwa ajili ya kuwalinda watoto waende kwa mama zao baada ya kutoka kwenye matibabu.
Wauguzi wa neonatal hufanya kazi katika vitengo maalum vya watoto wachanga NICU. Wanahusika moja kwa moja katika kutoa huduma muhimu kwa watoto wanaohitaji uangalizi wa karibu ili kuokoa maisha yao na kuhakikisha wanaendelea kuimarika kiafya. Majukumu yao ni pamoja na kutoa uangalizi wa karibu kwa watoto wachanga wenye matatizo ya kiafya kama vile matatizo ya kupumua, moyo au uzito mdogo, kusimamia dawa na matibabu muhimu yanayohitaji utaalamu maalum, kusaidia wazazi kukabiliana na hali ya watoto wao kwa kuwapa msaada wa kisaikolojia na mafunzo ya jinsi ya kusaidia watoto wao nyumbani baada ya kutoka hospitali. Kazi hii si rahisi. Wauguzi wa watoto wachanga hukutana na changamoto nyingi kama vile hali zisizotabirika za kiafya kwa watoto wanaowahudumia, shinikizo la kufanya maamuzi ya haraka na sahihi, na mzigo wa mihemko wa kushuhudia hali ngumu za kiafya kwa watoto wadogo. Hata hivyo, uuguzi huu unaleta kuridhika kwa kuona watoto wadogo wakiimarika na kurudi nyumbani wakiwa na afya bora. Neonatal Nurse Week inatambua umuhimu wa wauguzi hawa na mchango wao katika afya ya watoto wachanga na familia zao. Ni wakati wa kutafakari juu ya kujitolea kwao na kujenga uelewa juu ya ujuzi wao wa kipekee ambao mara nyingi haufahamiki vizuri nje ya sekta ya afya. Pia ni muda wa kuhamasisha wauguzi wa neonatal ili waendelee na kazi yao muhimu, na kwa jamii na kwa ujumla kutoa shukurani na msaada kwao. Leo tuwatumie shukurani. Familia zilizonufaika na huduma za wauguzi hawa zinaweza kutoa shukurani kwao, kuandikia jumbe au hata kuwatembelea. Wapewe zawadi na misaada. Hospitali au taasisi zinazojihusisha na afya kwa watoto wachanga zinaweza kutoa zawadi kwa wauguzi hawa na kuanzisha kampeni ya misaada ili kuwaunga mkono na kuunga mkono kazi zao. Tuhamasishe. Sisi kama Kasri tumeandaa makala hii ili tukujuze umuhimu wa huduma za neonatology na kazi za wauguzi wa watoto wachanga ili kuelimisha jamii juu ya kazi hii muhimu. Tunawatambua na tunauona mchango wenu wauguzi wa watoto wachanga. Mnafanya kazi kwa bidii bila kuchoka kuhakikisha afya ya vizazi vijavyo.
Sisi kama manesi kwa ujumla tunawashukuru sana kwa kuja kutuangalia maeneo yetu ya kazi. Zaidi ya yote, tunapenda kutoa Elimu na kuwaambia kina mama wasiogope, wakaribie hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya huduma wao pamoja na watoto wao, hata kama ni wadogo sana, huduma ni nzuri na tunawakuza watoto vizuri. Karibuni.
Asanteni sana kwa kutambua mchango wetu. Tunashukuru sana kwa ujio wenu huu na tunathamini sana muda wenu mliotenga kwa ajili ya kutambua sisi mchango wetu kwa upande wa uuguzi wa NICU side.
Tunawashukuru sana kwa kuja hapa na kutambua mchango wetu kwenye hii taasisi, na naomba muendelee na sehemu mbalimbali kufanya kama mlichofanya kwetu, kwa sababu watoto hawa ni watoto ambao wanahitaji huduma kubwa sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Toe elimu zaidi kwa kina mama. Tunadili sana na changamoto, kina mama wanakuwa wanaogopa, wengine wanakata moyo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kuwatia moyo. Wanaokudili na watoto wadogo hawa ni ngumu kidogo, lakini sisi tunajitahidi zaidi.
Nyinyi ni mashujaa wa ukweli katika sekta ya afya, kwani mnahakikisha watoto wachanga wanapata mwanzo mzuri katika maisha. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.